Power. Bunge power. Haya, asante sana. Today. Oya, bunge power. Bunge power. Bunge power. Haya. Sasa mimi nataka kusema hivi. Leo niko na ajenda tatu peke yake ya kuzungumzia. Mambo ya ODM, hiyo tulizungumza ya kwamba ODM wang'ang'ane na shida zao, kwa sababu sisi pia tuko na chama tung'ang'ana nazo. ODM wakiamua wapigane, wanyongane, sisi tunaongoja ripoti. Sawa sawa. Lakini nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna hawezi nyanyaswa kwa sababu ni adui wa adui yetu tukitazama. Tutasimama na Edwin Sifuna mpaka dakika ya mwisho. Nataka kuambia wananchi wa bunge, Jumapili kule Kitengela tunafunga barabara zote na tutahakikisha Kitengela is a no-go zone for any government operatives. Tunataka kuambia Mheshimiwa IG wa polisi, hakikisha kuna security ya kutosha kule Kitengela. Sunday saa 12 tutakuwa tumefika uwanjani Kitengela, kuanzia Isinya mpaka hapa hapa Mombasa Road. Tutafunga hiyo barabara yote mpaka hapa town Uhuru Highway. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, mambo ya Sifuna, we are Sifuna and Sifuna is us. Sifuna is a movement. Sifuna is a movement. Na Sifuna movement imeanza sasa hivi. Na hii uongo, hii ujanja lazima iishe. Jana umeona kijana mmoja amekasirika sana. Baada ya kudanganya atapewa pesa ikakosa. Ameamuka karibu ashike Mheshimiwa Rais shati. Mpaka wananchi wamekasirika. Wamechoka na uongo. Wananchi wamechoka na uongo. Wamesema mbaya mbaya. Huwezi danganya sisi. Sasa mambo ya kuita vijana kwa mikutano ya uongo lazima iishe. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais, ukiambia vijana kuja chukua pesa, wape pesa yao. Kwa sababu hiyo pesa wamepewa na World Bank is a grant, na wako na haki ya kupewa pesa yote. Tukianza hii mwaka tuliambiwa kwamba World Bank imepeana 100,000. Ruto akafika katikati akatuambia ni 50,000. Leo hii anapea vijana wawili watatu 20,000. Hiyo uongo na ukora lazima iishe. Vijana wamekasirika, sasa hivi watakushika mashati. Sawa sawa. People power. Sasa iko watu wengine wanasema ya kwamba sasa safari hii wamesimama na Ruto. Nataka kuambia hivi, hamkuweka Ruto. Ruto si watu tulimuweka, tunajua vile tulimuweka na tumejipanga kumtoa. Na watu wamesema ya kwamba wao wako na uwezo ya kuweka Ruto, hawajaiweka hata kama na Nairobi. Umeelewa hiyo? People power. People power. Katika siasa ya nchi yoyote, ya kwanza lazima ukuwe na numbers. Ya pili lazima ukuwe na resources. Ya tatu lazima ukuwe na media ambayo itakusaidia kwa mambo ya propaganda. Hawa ndugu zetu hawana chochote. Hawana chochote. Kwa hivyo nawaambia ndugu zangu wale wanasema Ruto rudi tena, wanyamaze, wakia kimya, tuwaambie nani kiongozi wa nchi ajaye. Asanteni sana. Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana wananchi.